Mara ya mwisho kukuletea story kuhusiana na mwimbaji mkongwe JLO ilikuwa ni kuhusiana na yeye kuhusishwa kuachana na aliyekuwa mpenzi wake aitwa Alex Rodriguez ambaye ni baseballer, na kisha baadaye akazikana taarifa hizo kwa akisema kuwa umbali wao imekuwa ni kikwazo, lakini wanajaribu sana kuhakikisha kuwa wanaliboresha penzi lao. Baada ya muda ikathibitishwa kuwa JLO na Alex wapo pamoja tena kama wapenzi na kila mmoja amezishika 50 zake, lakini watabaki kuwa kama marafiki kwa ajili ya kuendelea kuzisimamia biashara zao na projects ambazo ni za pamoja. Hiyo ilikuwa ni mwezi Mei mwaka huu. Haijamchukua muda mrefu sana kwa JLO kuanza maisha yake mapya mahusiano. Mwanamama huyu ametimiza miaka 52 na ameshare hilo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo aliweka picha hizi kadhaa akiwa kwenye bikini, na moja picha ambayo kwa sasa inatembea sana ni picha ambayo imemwonyesha akiwa kwenye pozi la kimahaba na Ben Affleck, mwigizaji wa filamu za BATMAN. Picha hii imethibitisha kuwa ni kweli wawili hao kwa sasa ni wapenzi, mara baada ya siku za hivi karibuni kunaswa na kamera za mapaparazi wako kwenye mitoko. Wawili hawa wamerudisha penzi lao kwa mara ya pili, kwani before waliwahi kudate miaka 2000 ambapo walikutana kwenye movie kadhaa ikiwemo Geek Girl na Jersey Girl, na walidumu kwa miaka 2 tu tangu mwaka 2002 hadi mwaka 2004. Ben Affleck mwenye umri wa miaka 48 na watoto watatu toka kwenye mahusiano yake yaliyopita, na JLO ana watoto wawili ambao ni mapacha aliyowapata na Marc Anthony. Ukumbuke tu kipindi ambacho ana date kwa mara ya kwanza na Alex kabla ya kuachana kwa mwaka 2004 ndipo alipokutana na Marc Anthony, ambapo alidumu kwa miaka 10 na kupata watoto wawili na sasa wamerudiana tena. Kwenye masuala ya mahusiano ya JLO na watu maarufu ambao amewahi kujihusisha nao ni Diddy, Brad Cooper, Casper Smart, Chris Judy, Ojan Noah na wengine. Kwa sasa mashabiki wanasema kuwa Jennifer Lopez amechoka kuwa kwenye mahusiano na watu wapya na sasa anaanza kurudiana na maex wake. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jen Man.